Mtazamaji, nisikuchoshe, naomba tuende moja kwa moja kwenye video yetu. Kwanza kabisa, huyu dada anaanza kwa kuwaasa wanawake wote juu ya kuwa makini na wanaume hasa wanakutana nao mtandaoni. Japo alinisimulia kisa hiki akiwa anatokwa na machozi, nilijitahidi kumbembeleza hadi alipofanikiwa kumaliza kunisimulia, ambapo nami nilijikuta natokwa na machozi. Basi kabla ya kukuletea video hii, naomba nikupe baadhi ya maangalizo ya muhimu kabisa. Angalizo la kwanza kabisa ni kwamba video hii ni ya kuogofya sana, hivyo nitakuwa nimeenda kinyume cha sheria za YouTube endapo nitaangalia mtu ambaye ataonesha hali ya kushtuka. Hivyo sheria za YouTube zinamtaka mtu ambaye anaweza kuangalia video kama hizi awe amesubscribe channel husika na kama ishara ya kukubali kutizama video hii. Hivyo basi naomba wewe chukua sekunde hii moja kusubscribe ili uweze kwenda pamoja. Pia endapo hutofanya hivyo, basi utamfanya yule anayetaka kuitazama ashindwe, kwa sababu YouTube wataifuta hivyo kwa pamoja. Basi tuguse neno subscribe. Haya, tuendelee. Huyu dada yeye anaitwa Mariam, ni mkazi wa Tabata. Kisa chake kilianza pale alipobahatika kupata watoto watatu na wanaume tofauti tofauti, yaani kila mtoto hapa alikuwa na baba yake, na kwa bahati mbaya au nzuri watoto wote walipishana kwa mwaka mmoja na nusu. Nilipomuuliza sababu ya kuzaa haraka hivyo, alinipa sababu nyingi, lakini sababu kubwa ilikuwa ni maisha kuwa magumu, ambapo alijikuta akilala na wanaume wengi ili aweze kupata walau chakula, na kwa sababu ya umri mdogo aliokuwa nao, basi hakujua hata mzunguko wa siku zake, hivyo hakuweza kuzuia mimba. Pia Mariamu ananiambia alifanya ngono na wanaume hata akiwa na ujauzito miezi 7. Hakika hapa hakuna mwanaume aliyemwonea huruma hata kidogo. Kwa kifupi, maisha yake yalikuwa magumu kupita kiasi. Kabla Mariamu hajaanza kunisimulia kisa cha huyo mwanaume aliyejitokeza kumuoa, lakini kwa sharti la kuwaua watoto wake, alionekana kuishiwa kabisa nguvu ya kusimulia. Hapo nikapata kazi ya kumbembeleza kwa zaidi ya dakika 15, ambapo kwa machungu aliendelea kunisimulia. Mariamu aliniambia kipindi hicho alikuwa katika hali mbaya sana. Mtoto wake wa kwanza alikuwa na miaka 4 huku watatu akiwa na miezi 6. Aliishi kwenye kanyumba kadogo ambapo na hapo mwenye nyumba alishaanza kumchoka na kumtaka ahame, kwani hata kodi ya shilingi 3,000 aliyokuwa akilipa basi ilianza kumshinda. Watoto wake hawakupata lishe nzuri, hivyo magonjwa yaliwaandama sana. Mariamu anasema kwa uwezo wa Mungu watoto wake walipona bila kutumia hata dawa za hospitalini. Mariamu anasema baada ya mwanaye wa mwisho kutimiza miezi 8 alipata kazi ya kuuza chakula, yaani mama ntilie. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kutafuta wateja na kusambaza kwa maeneo ya Tabata ambapo Mariamu aliishi, na anasema wateja wake wakubwa walikuwa ni madereva malori pamoja na mafundi magari. Kwa wakati huo alikuwa na umri wa miaka 21, hivyo alianza kuwajua wanaume waongo. Alijitahidi kukwepa mitego yao na hakutaka kabisa kupata mimba nyingine. Mariamu aliniambia baada ya miezi 3 ya kazi yake, basi maisha yalibadilika kwa kiasi fulani. Alianza kupendeza, watoto wake walianza kupata lishe ambayo hawakuwahi kuipata kabla. Mariamu yeye ndiye alikuwa akifanya kazi kuliko wafanyakazi wenzake waliokuwa sehemu moja, hivyo hata zile bonus za mfanyakazi aliyeuza kwa wateja wengi zilimwangukia yeye. Mariamu aliendelea kuniambia basi baada ya muda alinunua simu yake kutoka kwa dereva malori. Dereva huyo hakumuuzia bei ghali kwa sababu alikuwa amempenda huduma ya chakula chake. Mariamu anasema kati ya vitendo anavyojutia katika maisha yake basi ni kumiliki simu, kwani ndio ilikuwa chanzo cha matatizo yake yote. Yaani Mariamu anasema simu ndio ilimkutanisha na mwanaume mwenye roho ngumu kuliko jiwe. Mariamu anasema siku zote anailaumu simu, kwani ndio ilimharibia kila kitu katika maisha yake. Sasa mtazamaji, hapa ndipo kwenye hali ya kuogofya, hivyo nikukumbushe tena, kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo sasa ili uweze kuendelea kufuatilia kisa hiki. Mariamu aliendelea kuniambia kuwa baada ya kununua simu alijiunga na mtandao wa Facebook, ambapo kwa kipindi hicho ndio ulikuwa mtandao unaopendwa na watu wengi. Basi alipojiunga kama kawaida, akaanza kuposti picha zake kama ambavyo aliona watu wengine wakiposti. Baada ya Mariamu kuongea haya, aliangua kilio kikubwa kama vile mtu aliyepigwa na shoti ya umeme, kwani hata mimi mwenyewe nilishtuka kwa kweli kweli.
Mariamu aliniambia siku moja aliona ujumbe umeingia kwenye simu yake katika upande wa Facebook. Ujumbe huo ulikuwa umetoka kwa mwanaume, japo lugha ilikuwa Kiswahili, lakini aliona Kiswahili kile sio kilichonyooka. Anasema anahisi mtu yule alikuwa akiishi Kongo au Rwanda au basi Burundi. Mariamu aliendelea kuniambia kuwa waliendelea kupiga stori na mwanaume huyo kadri siku zilivyozidi kwenda, mazoea yalizidi kuongezeka hadi ikafika kipindi akaanza kutaka kumjua kiundani, ikiwemo watoto na familia kwa ujumla. Mariamu anasema yeye hakumficha huyo mwanaume kitu, kwani tayari alishaanza kumwamini, japo huyo mwanaume hakuwa ameweka picha yoyote mtandaoni. Mariamu anasema yeye alimweka wazi kila kitu, alimtumia hadi picha za wanaye wote. Mariamu anaendelea kuniambia kuwa mwanaume yule alionekana kuingiwa na moyo wa kumjali, kwani alianza kumwelekeza namna ambavyo angeweza kumtumia pesa kutoka sehemu aliyopo, ambapo alitumia mtandao wa Western Union kumtumia pesa. Mariamu anasema alifurahi kuona mwanawe wa kwanza anaanza kusoma kwa hela ya mwanaume ambaye hata hamjui. Hapo ndipo Mariamu anasema alijikuta akiamini kuwa kuna mwanaume mwenye roho ya kumsaidia mtu pasipo kutaka chochote. Mariamu aliendelea kuniambia baada ya miaka miwili alijikuta ameshazoeana na yule mwanaume, kwani tayari alikuwa ameshambadilisha maisha yake. Alikuwa ameshamtumia pesa za kuweza kupangisha nyumba nzuri ambapo aliishi kwa uwezo ambao ni tofauti na ule wa mwanzo. Nyumba ya Mariamu aliyoenda kupanga ilikuwa nyumba nzuri, nyumba kubwa iliyokuwa ndani ya fence ambapo aliishi yeye na wanawe. Maisha yalikuwa ni tofauti kidogo, alifurahia maisha na kazi ya mama ntilie akaamua kuachana nayo. Mariamu aliniambia kuwa moyoni alitamani tu siku moja mwanaume huyo amtamkie kutaka kumuoa, kwani yeye alikuwa tayari kuolewa na mwanaume huyo. Yaani alimuona kama mwanaume aliyekuja kwenye maisha yake kumuokoa kutokana na shida nyingi alizowahi kupitia. Mariamu anasema kweli Mungu si Athumani, kwani siku moja mwanaume yule alimueleza kuhusu kutaka kumuoa. Mariamu hapa aliniambia yeye hakuonesha kipingamizi chochote, alikubali kwa moyo mmoja. Basi Mariamu akaniambia yule mwanaume alimtumia gari ambalo lilimfuata hadi Tabata ili abebwe yeye na wanawe kwenda kukutana na huyo mwanaume ambaye alikuwa hamjui kwa sura. Basi siku ya safari ilifika. Mariamu anasema siku hiyo gari aina ya Toyota Safu lilifika sehemu alipoishi na kumkuta amejiandaa vyema yeye na wanawe kwa safari ya kwenda sehemu asiyoijua ili kuonana na mwanaume ambaye alikuwa ametokea kumwamini na kumpenda kuliko wanaume wote. Mariamu anasema siku hiyo hatokaa isahau hata kidogo. Kila anapokumbuka kitu walichofanyiwa wanawe, basi anabaki akilia kwa uchungu. Mtazamaji, huu mkasa ni wa kuogofya. Naomba tuendelee kuwa pamoja siku ya kesho muda kama huu, ambapo dada huyu atakuwa akitueleza yeye mwenyewe alichofanyiwa. Mkasa huu utapostiwa endapo tu utakuwa umesubscribe channel hii. Pia ni ruksa kutoa maoni yako. Mtazamaji, kama nilivyokuelezea hapo mwanzo kwamba mkasa huu ni wa kuogofya sana, hivyo basi kama ambavyo utaweza kusubscribe channel hii ndivyo utaweza kuona mkasa huu sehemu ijayo. Kama unaona utapitwa na mkasa huu, kitu cha kuzingatia na cha kufanya ni kuhakikisha umesubscribe channel hii pamoja na kugusa alama ya kengele, ili ambapo nitakapoposti mkasa huu wewe uweze kuona moja kwa moja kwenye simu yako, ambapo utaletewa ujumbe kwamba sehemu ya pili ya mkasa huu umepostiwa, na kesho atakayesimulia ni huyu dada mwenyewe ambaye nimeweza kukutana naye. Kipande cha leo sijaweza kukirusha kwa sababu nisingeweza kufanya hivyo bila kutimiza masharti ya YouTube kwamba watakaoangalia kisa hiki wote wawe wamegusa neno subscribe na wawe wamebonyeza alama ya kengele ili kujiandikisha kwamba ni watu wanaoweza kuangalia vitu ambavyo hawatashtuka. Hivyo ruksa kesho kufuatilia mkasa huu. Kama umeafiki kufuatilia, basi bonyeza neno subscribe na ubonyeze alama ya kengele. Kesho tutakuwa pamoja. Asante na karibu sana.